Katika Chama cha Mapinduzi. Basi tutajiunga na matangazo haya moja kwa moja, mtazamaji, ili nao uweze kufahamu ni jambo gani hasa linazungumzwa huko katika ofisi ndogo ya Chama cha Mapinduzi Lumumba hapa jijini Dar es Salaam, ambapo tunafahamu kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi mkuu. Kwa hiyo ni lazima pia kila chama kiweze kupitisha wagombea katika chama chake, na mwisho wa siku wagombea wale watapata nafasi ya kuingia katika uongozi mbalimbali ikiwemo wabunge, lakini pia tutachagua pia kiongozi wa rais. Tujiunge na matangazo haya moja kwa moja.
Sasa kumekucha, sasa kumekucha, jogoo limekwisha wika Dodoma, kada wa CCM apewe kula za ndio. Ndugu wanahabari, karibuni sana katika ukumbi wetu hapa katika ofisi ndogo ya makao makuu ya Chama cha Mapinduzi Lumumba, na niwashukuru sana kwa kuitika wito ndani ya muda mfupi. Kama mnavyofahamu, mwaka huu mambo ni mengi na muda ni mchache, lakini yote ni heri. Na kama mnavyofahamu, Chama cha Mapinduzi ambacho ndio chama chetu ambacho kimepewa dhamana ya uongozi kwenye nchi hii, tunapenda tufanye mambo yetu kwa mujibu wa katiba ya nchi, katiba ya Chama cha Mapinduzi, sheria za nchi, kanuni, miongozo mbalimbali ya kiserikali, lakini na kanuni ambazo tumejiwekea chama chetu ambazo ni pamoja na kanuni yetu ya uchaguzi ndani ya CCM. Kanuni hizi zote zinaweka misingi na maelekezo muhimu ya kuzingatiwa tunaposhiriki katika mchakato wa uchaguzi. Lakini pia tunayo kanuni ya uteuzi wa wagombea uongozi katika vyombo vya dola. Humu ndani ndio tumeainisha kuanzia mwenyekiti wa kitongoji, mchakato wake wa uteuzi ndani ya CCM ukoje. Tukaainisha mwenyekiti wa kijiji na mtaa, tukaainisha mwenyekiti kwa maana hao serikali ya mtaa. Lakini humu ndani pia tumeainisha namna ya kumpata diwani wa CCM wa kata, diwani wa CCM wa viti maalum. Tumeainisha namna ya kumpata mwakilishi wa CCM katika majimbo kule Zanzibar, lakini pia namna ya kuwapata wawakilishi wa viti maalum kule Zanzibar. Katika kanuni hii ya uteuzi wa wagombea uongozi katika vyombo vya dola kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, tumeainisha pia namna ya kuwapata wabunge wa majimbo katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na wabunge wa viti maalum wanawake. Lakini pia tumeainisha katika kanuni hii namna ya kumpata mgombea wa CCM anayeomba dhamana ya kuwa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Na tumeainisha vile vile katika kanuni hii juu ya mchakato wa kumpata mtu atakayegombea nafasi ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya chama chetu cha Mapinduzi, sifa zake, mazingatio mbalimbali ambayo yanatakiwa yazingatiwe wakati wote. Lakini tunayo kanuni ya uongozi na maadili, na nafafanua haya ili muweze kuona ya kwamba kwa kweli hakuna chama kama chama chetu cha Mapinduzi ambacho hakuna neno moja tutalifanya ambalo halina rejea katika andiko fulani rasmi la chama chetu. Kwa hiyo kama mnavyofahamu, tunaelekea na tuko karibu sana kufika katika uchaguzi wa rais wa Jamhuri ya Muungano, rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, wabunge wa Jamhuri ya Muungano Wawakilishi. Ni chama ambacho kimepewa dhamana ya uongozi, lakini chama chetu pia kina heshima ya kuwa chama kiongozi hapa Tanzania, lakini pia Afrika. Kwa hiyo mara zote tunalo deni la kuwa mfano kwa maana ya viwango vya ubora wa namna ambavyo tunasimamia demokrasia katika chama chetu na tunasimamia pia utekelezaji wa demokrasia katika nchi yetu ya Tanzania na hasa katika wigo wa uongozi wa kisiasa ukiwemo uwakilishi wa wananchi. Sasa kwetu sisi siku ya leo tunawaanzishia mchakato wa uchaguzi ndani ya Chama cha Mapinduzi, na kama ambavyo tumeeleza wakati wote, wagombea wa CCM wanatakiwa waendelee kuwa watu wanyenyekevu sana, wanyenyekevu sana. Tunaendelea kusisitiza wagombea wa CCM waendelee kuwa watu ambao kiwango chao cha nidhamu kwa chama chetu cha Mapinduzi kiko juu wakati wote. Wawe watu wa kujishusha, usianze kujipeleka mbele. Tunataka chama kiketi katika vikao vyake kwa mujibu wa nyaraka zote hizi nimeonesha, halafu chama kitasema huyo ni mtu bora, mtu hodari, mtu bingwa, anaweza kusimama kwa nafasi hii kwa tiketi ya CCM. Tunataka wana CCM ambao wanaamini kama ambavyo maelezo ya mwenyekiti wa CCM ndugu John Pombe Joseph Magufuli na rais wa nchi yetu amesema, wagombea wanaotaka kugombea kwa tiketi ya CCM lazima wajitathmini. Unajua, usije kutaka kugombea kwa sababu tuna uchaguzi mkuu mwaka huu, maana najua ni watu wengi wengine wanagombea kwa sababu moja ni haki, lakini wanagombea kwa sababu kuna uchaguzi mwaka huu. Tunataka watu ambao wana sababu zaidi ya hizo mbili, kwamba ni haki yako na kuna uchaguzi. Tunataka watu ambao wanatambua Watanzania tunatakiwa tuwawahishe kwenye nchi yao ambayo wameitarajia na wanaitumainia, na hata katika nyaraka zetu za kuonyesha mwelekeo wa nchi hii tunataka kufika huko kwa haraka. Lakini pia tunataka aina ya watu ambao wanafahamu tumechelewa pia, na uongozi wa awamu ya tano chini ya ndugu Magufuli umejinasibu kwa unyenyekevu mkubwa na kuwaahidi Watanzania kuwaharakisha tufike huko mapema ambako wote tunataka tufike, taifa ambalo haki kwa Watanzania wote tuko sawa, tunapata stahiki zetu, tunaweza kuishi na kupiga hatua nzuri, na kila aina ya uwezeshaji iko karibu na wewe, na tunaweza tukaishi kwa furaha na amani kama ambavyo pia Mungu alikusudia iwe hivyo katika nchi yetu. Kwa tunataka aina ya viongozi watakaoomba dhamana watambue pia maono ya kiongozi wetu mkuu wa chama, mwenyekiti wa CCM na rais wa nchi yetu ndugu John Pombe Joseph Magufuli. Tunataka watu ambao wanaweza kumsoma mwendo kasi wake, yale mambo anayopenda kuyatimiza na yasiyompa usingizi, basi na wao pia katika maeneo yao ya uwakilishi wakamwakisi au hata zaidi. Tunataka watu ambao wanamuelewa vita yake dhidi ya rushwa, ubadhirifu wa mali ya umma. Tunataka watu ambao watakwenda kumsaidia kwenye vyombo vya uwakilishi kuhakikisha ya kwamba uwajibikaji unaendelea kuwa msingi mkuu wa kuleta tija katika utendaji wa serikali. Tunataka aina ya viongozi ambao wanafahamu rushwa adui wa haki na haina nafasi kwenye nchi yetu. Tunataka viongozi ambao wataomba dhamana kupitia Chama cha Mapinduzi wamuelewe kwa kina ndugu Magufuli kwamba tutakapofika mwaka 2025 tuwe tumewafikisha Watanzania mbele kidogo ya uchumi wa kati, ambapo tutakuwa tumewainua zaidi ya 50% ya Watanzania ambao wako katika lindi la umaskini. Tunataka aina ya watu ambao wanaweza kutuambia katika eneo lako ukipewa utatusaidia vipi kufika huko. Hatutaki watu wa tantalila, Una haki au sio bwana? Ni kweli. Na pia mwaka huu kuna uchaguzi, ni kweli. Tunataka watu ambao wanamaanisha, lakini hatupendi wavurugaji, kwa sababu kwenye chama chetu kauli moja muhimu sana, umoja wetu ndio ushindi wetu, na Watanzania wanajua, na ndio maana unajua Watanzania macho na masikio, ikiwemo kwa kweli wanahabari, wanasubiri kauli ya CCM, nani atakuwa wapi na wapi na wapi, ili Watanzania wabariki. Lakini wavurugaji ndio huwa wanaweza wakatia dosari kwenye michakato yetu ya ndani. Ndio maana kipindi hiki mwenyekiti wa CCM ndugu Magufuli na sisi safu yake wasaidizi viongozi tumekuwa na tutakuwa wakali mno, wakali mno kwa watu wavurugaji wanaojipeleka mbele kutafuta uongozi, wakati sisi kwenye chama chetu uongozi mtu hupewa, hautafuti. Unajipeleka peleka kila pahala, unataka kutuwai, unatu overtake hata barabarani, makosa. Kwa kipindi hiki tutawasaidia watu wote wa namna hii kufahamu chama chetu. Hatutaki mambo ya mzaha na mchezo mchezo kwenye mambo ya msingi ambayo yanakiacha chama chetu kiendelea kuwa imara wakati wote. Ni vizuri ikawajulisha tu, hapo juzi tulikuwa na kikao kizuri mno na mkurugenzi mkuu wa taasisi yetu kupambana na rushwa na kuidhibiti TAKUKURU, kwamba sisi chama tumeweka mitego, lakini na wao watusaidie kuongeza mitego, kuwapata watu wanaojipeleka mbele, na tumesema wakamatwe kweli kweli, halafu waendelee na mchakato wao, na sisi mchakato wetu na mitego imekaa vizuri mno. Ndugu katibu mkuu anaita mitambo, kuna mitambo ya ushindi na kuna mitambo ya kukamata wavurugaji, yote imewekwa vizuri na hao wote na watangazia kwa hakika, bila shaka hawatapewa dhamana ya uongozi kupitia chama chetu, na nina hakika tutakao wakata CCM kwa haki, na tutafanya hivyo, hawatapewa dhamana hata wakienda kwenye vyama vingine. Yaani kipindi hiki tunakukata CCM, alafu tunapiga kampeni nzuri, tunakukata kwenye uchaguzi mkuu. Mambo haya yasiyofaa ukafanye pahala pengine, nafikiri hata si kwa familia yako pengine. Kwa ndugu wanahabari, siku ya leo napenda niwajulishe na mtusaidie kuifikisha hii kwa Watanzania ratiba ya mchakato wa kuwapata wagombea wa Chama cha Mapinduzi wa nafasi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Zanzibar kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Sasa ratiba ya mchakato wa kumpata Rais wa Jamhuri ya Muungano inaanza kama ifuatavyo. Tukio la kwanza, tarehe 15 ambayo ni siku 3 kutoka leo mpaka tarehe 30 ya mwezi huu wa 6 mwaka 2020. Kamili jioni. Tukio litakalofuata itakuwa ni vikao vya uchujaji.
Katika chama chetu tuna vikao vya kuchuja ambapo tarehe 6 hadi tarehe taifa. Tarehe 9 ya mwezi wa 7 ya mwaka wa 2020 kitaketi kikao cha kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa ya Chama cha Mapinduzi ambayo itaketi na kufikiria na kutoa mapendekezo yake kwa halmashauri kuu ya taifa ya chama chetu juu ya majina ya wanachama wasiozidi watano wanaoomba kugombea kiti cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tarehe 10 mwezi wa 7 ya mwaka 2020 kitaketi kikao cha halmashauri kuu ya taifa ya chama chetu ambacho na chenyewe kitakuwa kina kazi ya kupendekeza kwa mkutano mkuu wa CCM wa taifa majina yasiyozidi matatu ya wanachama wanaoomba dhamana ya kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tarehe 11 na 12 ya mwezi wa 7 mwaka 2020 utaketi mkutano mkuu wa CCM taifa ambao na wenyewe utakuwa na kazi ya kuchagua jina moja la mwanachama atakayesimama katika uchaguzi wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya chama chetu cha Mapinduzi. Imeisha hiyo kwa Jamhuri ya Muungano. Mbili, urais wa Zanzibar tarehe 15 mpaka tarehe 30 mwezi wa 6 2020 ni kuchukua na kurejesha fomu, na siku ya mwisho ya kurejesha fomu ni tarehe hii ya tarehe 30 ya mwezi wa 6 saa 10 kamili jioni. Tarehe 15 mpaka tarehe 30 itakuwa ni kwa ajili ya kutafuta wadhamini mikoani. Baada ya hapo vitafuata vikao vya uchujaji. Tarehe 1 hadi 2 ya 50 katika mikoa isiyopungua mitatu, na kati ya hiyo angalau mmoja kutoka Unguja na mmoja. Wajumbe wote wa mkutano mkuu wa CCM Taifa hawaruhusiwi kumdhamini mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. 4. Wajumbe wote wa Halmashauri Kuu ya Taifa hawaruhusiwi kumdhamini mgombea urais wa Zanzibar. 5. Mwanachama haruhusiwi kumdhamini mgombea zaidi ya mmoja. 6. Fomu ya udhamini ya wanachama ni lazima ithibitishwe na katibu wa CCM wa wilaya kwa kupigwa muhuri wa chama wa wilaya husika. 7. Wanachama watakaomdhamini mgombea, uwanachama wao pia lazima uthibitishwe na katibu wa CCM wa wilaya husika. 8. Kila mgombea atalazimika kuzingatia maadili ya Chama cha Mapinduzi, maadili, masharti ya uongozi, katiba ya chama, sifa za wagombea na utaratibu wa kuomba uongozi kama ilivyofafanuliwa katika kanuni za uteuzi wa wagombea katika vyombo vya dola, iko hapa. Kanuni za uchaguzi za Chama cha Mapinduzi ziko hapa, na kanuni ya uongozi na maadili iko hapa. Taarifa ya ziada. Wagombea wa Chama cha Mapinduzi kwa nafasi ya ubunge, uwakilishi na udiwani wa kata au wadi kule Zanzibar na viti maalum kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 watachukua na kurejesha fomu kati ya tarehe 14 na 17 mwezi Julai mwaka 2020. Mwisho wa kurudisha fomu kwa wabunge, wawakilishi na madiwani wa kata au wadi itakuwa ni tarehe 17 ya mwezi wa 7 mwaka 2020 saa 10 kamili jioni. Sasa mchakato wa uteuzi wa wabunge, wawakilishi na udiwani, kwa maana ya kuendelea kusimamia nidhamu, sitautangaza leo. Nitautangaza tarehe 11 ya mwezi wa 7 ili tukuone sasa unaanza kupita pita, ili tukusaidie kukuwekea utaratibu mzuri wa kutokupata uongozi kwenye chama chetu cha Mapinduzi. Asanteni kwa kunisikiliza. Nafikiri ilikuwa kuna swali. Haya ndugu, uliza swali la kwanza kwanza.
La kwanza ni kwa upande wa zoezi ama mchakato mzima wa uchukuaji fomu. Na gharama ambazo ama wao watiania ama wagombea wanapaswa kuzitoa na ni shilingi ngapi? Lakini la pili ni kwenye swala la matumizi ya TEHAMA. Tumeona Chama cha Mapinduzi mmekuwa mkifanya revolution kwenye upande wa matumizi ya TEHAMA. Je, hamuoni sasa kuna haja sasa ya kuweza kubadilisha mfumo wa uchukuaji fomu kwenda kwenye upande wa electronic? Lakini la mwisho lilikuwa ni nje ya hiyo, lakini iko kwenye upande huo. Nafikiri Watanzania wengi wangependa kusikia kauli ya CCM baada ya
Ngoja kwanza, tuende taratibu. Swali la kwanza lilikuwa kwenye TEHAMA na pesa. Wana CCM wote ambao wanapenda kugombea Kupitia CCM wanafahamu kanuni hii ya uteuzi wa wagombea uongozi katika vyombo vya dola. Fedha, viwango vya fedha kwa fomu vimeainishwa humu ndani. Na mimi ningesisitiza mtu mpaka anataka kugombea basi atakuwa na kakitabu haka, maana ndio kenyewe kanaeleza namna ya kuupata uongozi kupitia CCM. Na nipende tu kufahamisha umma ya kwamba matumizi ya TEHAMA tayari yako ndani ya chama chetu. Siku hizi hata kadi zetu ni za kielektroniki. Siku hizi malipo ya ada ya uwanachama ni kielektroniki. Kwa hiyo kama ambavyo nimesisitiza kwa wagombea ubunge, uwakilishi kule kwenye wilaya, utaratibu mzuri kabisa umekwisha kuwekwa wa mambo hayo. Swali la mwisho ambalo linahusiana na mada yangu ya leo.
Mimi nafikiri Polepole watu wengi wangependa kusikia kauli ya Chama cha Mapinduzi baada ya Comrade Kinana kuweza kutangaza kuomba msamaha. Wengi wangependa kufahamu kauli ya Chama cha Mapinduzi baada ya kauli ya Comrade Kinana.
Mimi nimesisitiza mambo niliyoyasema hapa. Swali jingine, karibu.
Mimi na maswali mawili. Swali la kwanza, Watanzania na wana CCM wanataka kujua uhakika wa fairness ya mchakato wa kumpata mgombea wa urais kupitia CCM, ukizingatia kwamba mwenyekiti aliyoko madarakani ndo anaongoza vikao vya kumtafuta mgombea ambao pia naye probably atakuwa mgombea. Swali la pili, umetangaza hapa kwamba wanaotaka kwenda kugombea nafasi za uwakilishi kupitia Chama cha Mapinduzi wamsome mwenyekiti vision yake na kasi yake. Hapa unalenga kwamba wabunge na wajumbe wa baraza la wawakilishi. Tunajua bunge ni chombo cha wawakilishi ambao kina jukumu la kuisimamia na kuishauri serikali. Hii sio kama intimidation kwamba mnataka wagombea ambao wakifika bungeni wawe watu wa ndio mzee ili wasiweze kutekeleza majukumu yake ya kuisimamia serikali ambayo inaongozwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi.
Asante sana. Swali la pili, kwa wale watu ambao ni wajuvi wa mambo watakuwa wanakubaliana nami kuhusu dhana ya nidhamu ya chama katika mabunge yenye mfanano na mabunge ya Jumuiya ya Madola. Kwa Kiingereza tunasema party discipline na three line whip katika mabunge yale yenye mfanano katika Jumuiya ya Madola. Kwa maelezo haya, hoja hii inaondoka. Wabunge wa CCM wanafahamu nidhamu ya chama na utaratibu wa kujenga hoja bungeni kwa kutumia ngazi tatu, ama Kiingereza three line whip, na wana uhuru kwa kanuni hii ninaieleza kufanya hayo kwa maslahi ya taifa letu na chama chetu cha Mapinduzi. Sasa hili jambo moja ni jambo tu la kikanuni, ni vizuri nikalifafanua kama sehemu ya elimu. Si mara ya kwanza ndugu John Pombe Joseph Magufuli kugombea kwenye chama chetu akiwa kiongozi. Mwaka 2017 aliomba dhamana ya kuwa mwenyekiti wa CCM. Alichukua fomu, alirejesha fomu, alileta taarifa zake zikachapishwa, na wakati wa kujadili mgombea wa nafasi ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mwezi Desemba 2017, mimi naketi kwenye vikao vyote ambavyo vinafanya uamuzi na si yeye aliyeongoza kikao. Hii pia inamaliza swali lako la pili. Swali la tatu na la mwisho.
Naitwa Kelvin Nyorobi, natokea Global TV. Nataka kujua kuhusiana na kituo cha taarifa za uchaguzi ambacho tayari kilikuwa kimeshaanzishwa. Mpaka sasa pengine ushirikiano ukoje kwa wananchi na mmeshakamata watu wangapi mpaka hivi sasa? Lakini pia swali langu jingine ni kwamba kuna watu ambao tayari ama vyama vingine tayari vimesha Tangaza taratibu zao, lakini tumewasikia wakitoa malalamiko sana kwenye tume ya uchaguzi. Vipi kwa CCM hatusikii hicho mkilalamikia tume ya uchaguzi? Je, tume ya uchaguzi kwenu iko fair siku zote?
Asante, hili lilikuwa swali la mwisho kwa siku ya leo. Kwanza kuhusu kituo cha taarifa za uchaguzi. Kituo hiki ni kituo madhubuti kweli kweli, kwa maana ni kituo ambacho kwanza kina mifumo na teknolojia ya hali ya juu. Ni kituo cha taarifa za uchaguzi ambacho kinawezesha wana CCM na hasa wale ambao hawapendi kuona vitendo vya rushwa kwenye chama chetu watusaidie kupata kwa hatua ya awali, wanasema ushahidi, malalamiko kwa haraka. Na hii haiondoi utaratibu wa chama chetu wa kutoa malalamiko ya uchaguzi kikatiba, iko, lakini inatusaidia pia kuwa chama chetu karibu na wanachama kwa maana ya kupata na kutatua kero zao. Kituo kina kazi ya kupokea taarifa zote, zingine zinahusu uchaguzi, zingine zinahusu tuhuma za makosa ya kuvunja kanuni, taarifa zingine zinahusu namna ya kuboresha mambo mbalimbali kwenye chama chetu. Kwa taarifa zinapopokelewa kwa mfumo wa kidigitali zinachukuliwa na watu mbalimbali katika vitengo na idara za chama chetu. Watu wa uchaguzi wanachukua uchaguzi, watu wa organization ndio wanachukua mambo ya uchaguzi. Kama kuna tuhuma zinazovunja maadili na miko ya uongozi, basi watu wa usalama na maadili wanachukua. Na tunazo namba mbili, lakini moja ni namba ambayo ni ya SMS, nafikiri ni namba 15406. Unatuma huko, masharti na vigezo kuzingatiwa, inaingia na wale wote wanaiona kwa pamoja, alafu kila mmoja anaichukua namna ambavyo inakuwa imemhusu. Na tunayo namba ya WhatsApp ambayo pia tumepata mengi sana. Sasa tunayatumia vipi ni mambo ya ndani ya Chama cha Mapinduzi, si mambo ya umma kwa watu wote. Ili jambo la tume sisi hatuna hoja, kwa sababu kila ambacho tume imefanya tumeshirikishwa, na hatukuwa peke yetu, tulikuwa tuna vyama vyote vinavyofanya siasa hapa nchini. Na furaha yangu ni kwamba kila kikao tulichoketi wote tulizungumza, tukamaliza, tukamwaga wino, tumekubali. Tunapotofautiana baada ya kukubali, wenzetu hutoka nje na kutia nongwa, na sisi tunaendelea kujipanga kwa uchaguzi na kukamilisha kazi hii ambayo tulipewa na Watanzania mwaka 2015. Nawashukuru sana, asanteni, na Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Ndugu mtazamaji wa Channel 10, huyu ni katibu wa NEC Itikadi na Uenezi Comrade Humphrey Polepole akihitimisha mkutano wake namna hiyo na waandishi wa habari, ambapo amezungumza mambo mbalimbali ikiwemo ni pamoja na kutangaza ratiba ya mchakato wa uteuzi ndani ya Chama cha Mapinduzi, hasa akizungumzia kuhusiana na nafasi ya wagombea urais kwa upande wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na serikali ya Mapinduzi kule Zanzibar. Kwa kifupi, Comrade Polepole amezungumza kwamba mchakato wa uteuzi ndani ya Chama cha Mapinduzi kwa nafasi ya wagombea urais wa ndani ya Chama cha Mapinduzi unaanzia tarehe 15 hadi tarehe 30 ya mwezi huu, ambapo ni mchakato wa kuchukua fomu na kurejesha fomu, na baada ya kurejesha